Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na kila ule afanyao khairi Mwenyezi Mungu amruzuku ikhlasi katika ile khairi aifanyao na amtakabalie, na yule ambaye kwamba amefanya si kwa malengo mazuri Mwenyezi Mungu amtanabahishe, abadilishe nia yake, afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu la kuhusu masala ya swala, tumefika katika kikao cha at-tashahhud. Tumeieleza tashahud, tukaeleza na as-salatu al-ibrahimia. Sasa tuko kwenye dua katika tashahud. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Nana Aisha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, anapomaliza mmoja wenu kusoma tashahud, faliyata'awadh min arba'in, ajilinde na mambo manne. Tukaeleza la kwanza na la pili na la tatu. La kwanza tulieleza ajilinde min adhabi alqabr wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat. Tuko katika kuelezea fitna ya uhai. Tukaeleza fitna ya uhai, mmoja ni mali, fitna ya uhai ni watoto, fitna ya uhai ni mke au ni mume, mke kwa mume, mume kwa mke. Hawa wote huwa ni fitna usipojua namna ya kwenda nao. Fitnatil mahya wal mamati. Na ndio kaona hata katika swala ya janaeza tunapoomba dua baada ya takbira ya tatu twasema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Wala taftinna, usitujalie sisi ni wenye kufitinika, usitufitinishe baada ya kuondoka huyu mtu. Kuna maana mengi. Mmoja katika maana ni kwamba nyinyi musifitiniwe kwa ule urathi ambao kwamba amewaatia au kwa ule urathi ambao kwamba hakuwaatia. Leo twaona namna gani watu wafitinika kwa ajili ya mirathi, kitu hawakukituma wao, lakini ndio kitu kinachowatenga wao. Walikuwa kitu kimoja, walikuwa wakishauriana, walikuwa wakipendana, walikuwa wakiheshimiana. Yeo mzazi wao tu kufariki ndio imekuwa sababu ya kukatana, sababu ya kutozikana, sababu ya kutozungumza kwa ajili ya mirathi. Na mirathi ni ya huyo alokufa. Kwa hiyo pale mnaposema wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe, tusiwe ni wenye kufitinika baada ya kuondoka huyu. Ima tusifitinike kwa alokiata. Kwa alokiata nacho kufitinika kwamba kwa kukipigania au kwa kukitumia kwa ndia isokuwa ya sawa. Yeo kuna wazazi miskini wamejikhini, hawakwenda hija, hawakwenda umra, hawakujenga msikiti.
Hawakufanya sadaka jaria yoyote kwa ajili ya kuwastarehesha watoto wao au kwa ajili ya kuogopea mustakbal wa watoto wao kimaisha. Lakini kwa bahati mbaya wale watoto walioatiwa kile walioatiwa hawakuweza kukumbuka kwamba kuna kitu cha twataka na sisi tufanye chochote. Haya mali ni ilikuwa ya mzee wetu. Mzee wetu kama huyu amewata kufanya jambo ambalo kwamba litamuendelea thawabu baada yake kwa ajili yetu sisi. Kwa nini sisi na sisi leo tusiweze kuwata mingi kwanza tuangalie mzazi wetu tutamfanyia kitu gani? Bal lau ingekuwa ule mzazi alikuwa na msikiti wa ujenga hajaumaliza, asema ukome hapo hapo, usiendelee tena. Kuna madrasa alikuwa yameanza kuijenga basi, au kuna madrasa alikisimamia na ivundilikie mbali. Mi nataka na mimi niangalie watoto wangu, na mi nataka nimwangalie mke wangu, na mimi nataka niangalie maisha yangu. Wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe, tusiwe ni wenye kufitinika na hichi atakachokukiata au na mambo ambao kwamba atayawata mzee. Twaona kuna baadhi ya mambo na haya husababishwa na ulezi mbaya wa wazee kutowapendekeza watoto wao katika kheri. Mzee miskini amejenga msikiti mahala pazuri, badala ya wao kuendeleza ule msikiti kwa uzuri, wasema watamani, mzee alifeli kujenga msikiti sehemu kama hini. Hii ni hot cake hapa. Hapa leo sisi tungekuwa tumejenga nyumba, renti tungekuwa twapata. Subhanallah. Wao renti ni muhimu kushinda thawabu. Thawabu Allahi khair. Mwenyezi Mungu asema thawabu ya kutoka na Mwenyezi Mungu, malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora kushinda kitu chochote. Lakini wao imekuwa angalau kusema si haba baba yetu aliweza kufanya jambo fulani la khairi, na sisi tutaweza kuliendeleza. Ikiwa hatuwezi kuliendeleza hili hili, basi angalau wale wawezao kulisimamia sisi tutakuwa tayari tumsimamie. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa atuhimiza kila tukiswali, jilindeni na fitna ya mahya wal mamati, fitna nyinyi mukiwa hai na fitna nyinyi mukifa. Isiwe kufa kwenu ndio sababu ya kuzuka fitna, ndio sababu ya watu kukosana. Kadhalika ni moja katika fitna wewe mzazi kutoweza kupangilia, kutofanya uadilifu katika malezi yako juu ya watoto, wakawa mpaka watoto wengine wahisi kuwa wewe umewabagua kwa jambo ambalo kwamba halikubagulika. Saa ingine hubidi ubague, si kwa ajili ya kuwa wewe umebagua, ni kwa ajili ya watoto wenyewe wamejibagua. Mtoto mmoja yuwa kusikiliza, atii amri, afanya mambo ya kheri, afanya taa. Huyu mmoja hataki kufanya taa, ukaona huyu nikimwatia huyu bado mimi niko hai, mambo ayafanyao yote hamridhishi Mwenyezi Mungu. Nikimwatia mali huyu si atazidi kwenda kuyatokomeza katika mambo ya maasi? La, mimi nitampa huyu. Baada ya muhawala mwingi sana, baada ya kuwa umejaribu kwa kila aina kutaka kumconvince ule mtoto ili aweze kuepukana na janga kama lile, lakini yeye akaona hakuna bora kama maisha yale aliyojichagulia ya mabaya. Hapo tutakwambia ni yeye mtoto amejibagua, si wewe mzazi ulombagua. Kadhalika hapa nataka ninugusie masala. Saa ingine mzee huweza akamwandikia mtoto kitu au akamwandikia mtu kitu, wakaja kwa uhai wake, sio mimi nimemwandikia nikifa. Tunataka tufahamu, si wasia. Wasia ambao kwamba kizungu huitwa will. Will ni kutegemeza matumizi ya kitu baada ya wewe kufa, yaani kile kitu hakiwezi kutumika, hakiwezi kuwa transfer kutoka kwako kwenda kwa mwingine mpaka baada ya kufa, ile ndio yaitwa will. Lakini ukisema kuanzia sasa, hii simu yangu, Hii nyumba yangu ni ya fulani kuanzia sasa, hii haitwi will. Na hii ukiandika hakuna weza kuibatilisha. Masala ya kusema mbona amempa huyu amedhulumu, ni yeye na Mola wake atakwenda kuhukumiwa siku ya Kiyama, lakini akitoa kimetoka. Mimi nina watoto, nikatukua nyumba yangu nikamwandikia mtu simjui mwanzo wala mwisho, hii nyumba bwana, kuanzia leo ni yako wewe. Nyumba itakuwa ni yake. Watoto wangu nitakwenda kuulizwa mimi na Mola wangu, lakini wale watoto hawezi kwenda kumshtaki yule mtu, kwa nini huyu alimpa yeye na sisi bado tuko hai hatukukubali. Mimi kwa changu siwezi kuulizwa na nyinyi, na Mola wangu nitakwenda kuulizwa. Pengine mimi ninazo sababu zangu, sababu ni Mwenyezi Mungu atakwenda kuniuliza mimi, kwa nini nikadhulumu nikafanya namna hiyo mpaka nisiwape watoto wangu nikawapa hawa. Ikiwa watoto ni kama hawa, nasalullaha salamata wal afia, yule huvutwa na ute kwa upande ule, yule hufanya umalaya upande ule, yule hufanya ushoga upande ule, yule hufanya ubasha upande ule. Nasalullaha salamata wal afia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kweli watoto kama hao mtu utafurahia uwape kitu? Si wajua tu kwamba hichi kitu kitawazidishia ule unga utazidi mai. Kwa hiyo hapo wewe jibu utakwenda kulijibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kidunia huna makosa, hakuna weza kwenda kuiban amri kama ile. Au mimi nina watoto watatu wa kiume, mmoja wa kike, nyumba yangu ukamwandikia mtoto wa kike peke yangu kuanzia uhai, kwamba hii nyumba kuanzia leo ni ya mtoto, ni ya huyu binti yangu. Mimi nikifa, watoto wa kiume hawawezi kwenda kubatilisha yale maandishi, kwa sababu mimi nilimpa wakati wa uhai, sikusema nikifa nyumba. Kuna tofauti, nikifa nyumba ya mtoto wangu wa kike la, lakini nikisema hii nyumba kuanzia leo nimewaandikia watoto wa kike, hii nyumba kuanzia leo nimemwandikia binti yangu, hii nyumba kuanzia leo nimemwandikia mke wangu, hii nyumba kuanzia leo nimemwandikia rafiki yangu, hakuna awezao kubatilisha baada ya kufa mimi. Kama mimi mwenyewe nikishakumpa kama ni rafiki, siwezi kumpokonya. Mtoto masala mbali, lakini kama nimemwandikia rafiki yangu, nimemwandikia khalati yangu, nimemwandikia shangazi yangu, nimemwandikia ami yangu, nimemwandikia mjomba wangu, hakuna. Nimemwandikia ndugu yangu. Ukimpa ndugu yako kitu huwezi tena kukirudisha. Iloruhusiwa katika sharia ni ukimpa mtoto waweza kumpokonya ukakitukua. Basi wakati uko hai waweza ukampa mtoto wako kitu, kisha ukamwambia la, basi nakitaka mwenyewe, sawa. Lakini mwingine yoyote huwezi ukampa kisha ukamwambia lete mwenyewe, sitaki tena. Kama hakuna alaka ya ubaba na mtoto, mama na mtoto, huwezi kumpokonya, huwezi, hakuna ndia tena ya kumpokonya. Mujarradi wa kumkabidhi, muhimu ulimkabidhi, sio ulimwahidi nitakupa, nitakupa, hayakupa. Inshallah hii nyumba nitakuandikia wewe, hayakuandikia. Inshallah hii gari nitakupa wewe, kuna gari yangu naisubiri ije, hajakupa. Ukija ukanambia Sheikh, ndugu yangu alikuwa amenunua gari mpya, akanambia ikija hii Mark X nitakupa wewe. Sasa lakini kwa bahati mbaya ile gari imekuja, kuja kwenda kuipokea tu akafariki, bado hajakupa. Hakuna alaka ya kukupa, alikuahidi atakupa, hajakupa. Kwa hiyo saa ingine utaona watu wagombana na kumbe karatasi ilivyoandikwa nikifa hii nyumba ni ya watoto wa kiume na hii ni watoto, hii batil, batil. Nikifa ni wasia, na wasia hauandikiwi warithi. Warithi hawaandikiwi wasia. Yoyote aliyokuwa astahiki kurithi hufai kumtia katika wasia. Mimi nikifa watoto wa kiume hivi na hivi, watoto maneno batil, maneno hayana maana, maneno hayana uzito. Sababu la wasiyata liwarith. Mtume swalla sallam ashafunga chapter, hairuhusiwi kuwahusia mawarithi. Mawarithi hawahusiwi.
Mawarithi wana haki katika kitakachohusiwa isokuwa wao kikipita 1/3. Wewe waruhusiwa mali yako yote ulionayo, mathalan wewe wamiliki milioni 1, useme mimi nikifa half a million, nusu milioni ipelekwe msikiti fulani au ijengewe msikiti. Half a million ni nusu ya milioni, ni nusu ya mali yako. Maadamu umeweka wasia nusu ya mali yako iende yakajengewe msikiti, ni zaidi ya 1/3. Mawarithi wana ile 1/3, 330,000, hawawezi kuban, hawawezi kukataa, watake wasitake, ile ni sharia, umepewa ruhusa, waweza wewe ukaitoa. Lakini kinachozidi 1/3 ni mpaka tuwaulize mawarithi, mumekubali? Babenu alizungumza kadhaa, lakini angawa yeye amezungumza, yeye ana ruhusa kuzungumza atakalo, lakini twahitajia ruhusa yenu. Anayekubali ni sawa, asiyekubali huwezi kumlazimisha. Wewe sasa baba ansema bwana usituingilie ingilie, wewe fanya, la, si haki yako. Na katika urathi hakuna mkubwa wala mdogo, mi ndio kaka yenu. Sasa ukiwa kaka yetu kwa umri tu, lakini mirathi mwenye nyaka 60 na mwenye nyaka 2, tukiwa wanaume ngoma draw, kurithi sawa sawa. Usiseme mimi nakulea wewe, mimi nakutambisha, nifanyie yote, umenilea, umenisomesha, umenifanya, mmenyonya kwa mke wako, mi hukuita baba, lakini maadamu tunayemrithi mimi na wewe twamuita baba, kile utakachopata wewe ndio nitakachopata mimi, na huna amri juu yangu mimi katika hichi cha babetu. Na haya ndiyo makosa, ndugu huwanyanyasa ndugu zao wadogo. Leo ukaona kuna watu wana miaka 4, 5, 6, 10, 20 hawajaweza kurithishana. Nini? Ni udikteta fulani, ajiona yeye na haki zaidi, na pangine matatizo makubwa zaidi, aje aseme mimi ndio nilikuwa mkono wa pili, baba ilikuwa biashara yake ndogo, mimi ndio niloi masemaje, ku expand, ku upgrading. Haya, huzuka tu maina ya kizungu. Yale mali ndio mimi niliyafanyia tarwiji, yani kuyakuza. Ile biashara ya mzee mimi ndio niloikuza mpaka ikapanuka, sawa, lakini ni biashara ya nani? Yako, ya babako. Maadamu biashara ilikuwa ya babako, bado twahisabu ni biashara ya nani? Babako. Wewe ulimfadhili, wewe hukumfadhili, wewe hukumfadhili babako, ulifanya ni kwamba ni ya babako. Kwa hiyo huna haki ya zaidi. Huwezi kutuambia lao si mimi jina la baba lilikuwa laanguka, lao si Mwenyezi Mungu kujalia babako akuzae wewe. Kwani wewe umejizaa wewe mwenyewe? Anta wa maluka liabika, wewe na chako pia ni cha babako. Huwaje cha babako kikawa nchako leo? Huu ni mtazamo wa makosa. Ukasikia watu wameshikilia hii nyumba, mimi ilijengwa ni kwa mpangilio wangu, ilikuwa hata baba alikuwa hajui. Mimi nilitukua senti nikaona pesa zitapotea, lakini ni pesa za nani? Za baba. Wewe na ule alozaliwa leo, baba akafa leo leo, katika kurithi ni sawa sawa. Haki utakao kuipata wewe ndio haki atakao kuipata yeye. Kwa hiyo jamanini, katika fitna zinaopatikana sana haswa sisi ni mirathi. Mirathi imesababisha fitna kubwa sana, na wengi wanaosababisha fitna ni ndugu wakubwa, haswa ule ndugu akiwa ni mtu ana nini, ana uwezo, ataka kuwanyanyasa ile familia ambayo haina uwezo. Lakini la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu ukijiona una uwezo. Siku zote usimwangalie alotini yako kataka kumnyanyasa. Jua, kumbuka kuna analokuwa juu yako, utaweza nguvu zake?
Inna batsha rabbika la shadid. Ametangaza kama unao nguvu zaweza kupambana naye, ya Allah, bismillah. Lakini ikiwa huna nguvu, mche Mola wako. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ukiwa na uwezo. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, dhulma siku zote mwisho wake huwa mayuto. Leo lao tungekuwa Mwenyezi Mungu atuonesha wale waliokuwa wakidhulumu uhai wao sasa wako makaburini namna gani wajuta. Na ndio mpaka Mwenyezi Mungu akasemaje, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi. Hakusema wa yauma ya'adhu al-asi, siku atakaokuuma vidole yule mwenye kuasi, la, asema atakapokuuma vidole yule mwenye kudhulumu. Hii ndiyo hali kila aliokuwa akidhulumu leo kaburini wauma. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Fadhali kama sikumsikiliza mke wangu, fadhali kama sikumsikiliza rafiki yangu, fadhali kama sikumsikiliza sijui nani yangu, besti yangu. Ha, besti yako. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Natamani kama nilikuwa mmefuata ile ndia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alinitahadharisha akatwambia, ittaqi dhulma fa inna dhuluma dhulumat yawm alqiyama. Ogopa dhulma, ogopa dhulma. Dhulma ni magiza mengi siku ya Kiyama. Kwa hiyo wale ndugu wakubwa wale wakiwa wa kiume au ni wa kike wameolewa na waume wenye senti, wataka kuonesha onesha, kuna na maonesho ya wasubiriwa, utakwenda kuonesha. Wewe waoneshe wenzako hapa, lakini Mwenyezi Mungu akusubiri. Inna Allaha la yumli lidhalimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu humpa nafasi, yumli wala yuhmil, yumhil wala yuhmil. Mwenyezi Mungu humpa muda, asa atubie, asa arudi nyuma, asa aregeshe ile haki aliyoidhulumu, lakini la yuhmil, hahimili. Yani sikuwa hawezi kufanya jambo, sikuwa yuwashindwa. La yumli lidhalim fa idha akhadhahu lam yuflithu, akimshika ule anayedhulumu, lam yuflithu, haponyoki. Mwenyezi Mungu akisha kukamata huponyoki. Na ndiyo kawaida, walillahi almathalul a'la. Wewe wakati mtoto wako amekosa adabu, ndo hapa akikimbia utafukuzana naye? Wajua atakimbia, mwisho wa kuisha atarudi nyumbani. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, mwenda tezi na omo marejewa ni ngamani. Ende endapo ayuwe kikowani umsubiri. Utapakimbia kikowani? Mimi sitaki kokoani, utakwenda huku Sarigoi. Sitaki Sarigoi, utakwenda kokote, lakini Mkunazini lazima utarudi, huna budi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana haraka na wewe, lakini faidha akhadhahu, siku akishakupatiliza, lam yuflit, hushopoki, hakuna kuhonga, hakuna kudanganya, hakuna kusema hili wala hili. Muna udhulumu, ogopeni. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ilaina iyabahum, ni kwetu sisi kuwaregesha. Mtu harudi mwenyewe, sisi tukwambia sasa wakati ndo sasa, haya sasa wakati wako umefika, si tu. Thumma inna alaina hisabahum, hisabu tutawekea sisi, Mungu hukuwekea hisabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man husiba udhib, yoyote atakayekuhesabiwa hana budi. Sayyidatuna Aisha akasema, ya Rasulullah, basi sote tutahesabiwa? Asema la, kuna watu ni itakuwa nuqish, ni nikashi tu kuambiwa, wakumbuka ulifanya jambo fulani, nakumbuka ya Rabbi, lakini nilikusamehe.
Lakini yule we, kwa nini ulifanya jambo fulani? Ujue kitana unacho. Na kitana si cha kutania nyee. Waswahili wakwambia kitana unacho manake adhabu unayo. Sione kitana unacho, sitapewa kitana ta kitanifaa kutania nyele. Si kitana cha kutania nyele baba, ni kitana cha adhabu, au kwa lugha ya kikwetu ni kitani, si kitana. Man husiba udhib, atakaye kuhesabiwa ataadhibiwa, hana budi. Lakini wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataka ni nikashi tu, bwana wewe kuna siku ulifanya kadhaa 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 kadhaa, lakini tulikusamehe. Na wajua kwa nini tulikusamehe? Sababu kisha ulirudisha ile dhulma kwa wenyewe. Wajua kwa nini tulikusamehe? Sababu ulijirekebisha ukataka msamaha. Wajua kwa nini tulikusamehe? Kwa sababu kadhaa kadhaa. Lakini wewe hukurudisha, ulijiona potele, waache wajinga wao, cheza na mimi. Mimi nilitaka cheo hichi kwa ajili ya haya, kiweze leo kisha nsifanye, nitoke mimi, nitoke maskini, nitaupata wapi utajiri? Haya upate. Aliupata Karuni, ulimfikisha wapi? Aliupata Hamana, aliupata Firauni, yaliyofikisha wapi? Na wewe utakufikisha wapi? Kikoani mwisho utashuka na hali gani? Kwa hiyo wale waloolewa masista waliokuwa na waume wenye uwezo hutaka kuwanyanyasa sasa. Bana we, tukirithi haya si mimi nitarudi tena kufanya kadhaa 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 kadhaa. Muogope Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupigia mfano kuelezea umma uliokuwa kabla yetu sisi ya watu watatu. Hawa watu watatu walikuwa katika trip, msafara. Ikafika wakati wa jioni, wakaona kulala nje hunu ni msitu, ni hatari, za kupita simba hapa akatunyakua, za kupita wanyama wabaya. Kuna pango hili, tuingieni ndani tupumzike, asubuhi tutashika safari twende zetu. Walipoingia kwenye lile pango, jiwe pwa likaja likaziba mlango. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hili jiwe siku zote halikuona siku la kushuka mpaka siku ingia ndani. Haja manini, tutatoka vipi hapa? Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Sasa jamanini, tufanye nini? Asema sikilizeni, hakuna kitu ambacho kwamba kitaweza kutusaidia. Afia hatuna la kuliondosha hili jiwe, lakini kuna kitu kimoja hicho tukikifanya insha Allah taala min alfaizin. Kitu gani? Aseme kila mmoja atazame arja a'malihi inda Allah, ile amali ana hakika hii mimi niliwahi kuifanya si kwa ajili ya jingine, niliifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, atawasali na hiyo amali. Aangalie ni amali gani mimi niliifanya. Amali hiyo sikuifanya kwa ajili ya yoyote, niliifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi niliwahi kulifanya hili kwa ajili ya kupata radhi zako, basi ya Rabbi tusaidie na sisi katika hali kama hii, maanake hatuna ila wewe. Angalia raha ya kufanya mema, usidharau katika kufanya mema. La tahqiranna minal ma'rufi shay'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia usidharau. Kwa nini? Sababu mema yaweza kukuokoa sehemu ambayo kwamba wewe ulikuwa waona kuisha lako, ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa lile lema ulilofanya, iwe ndiyo sababu ya kufarajiwa na yale matatizo ulionayo. Fanya, ukifanya fanya kwa ajili yake yeye Allah jalla jalalu. Mmoja akaja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa kuna binti ya anko wangu, ya ankali yangu, binti ammi yangu, kijana cha ammi yangu, nilikuwa hakuna msichana nimpendao kama hoyo, na likimpenda sana, na nimejaribu kila ndia, hakunikubalia. Nimefanya kila aina ya mbinu na kila aina ya nyanja nimpate, sikuweza. Lakini siku moja ikamuilia yeye shida, haja miskini, dhiki, akawa ahitaji pesa. Kada alfaqru an yakuna kufra, umaskini sengine Hatari, umaskini kitu hatari, haswa kuogopa umaskini ni hatari zaidi. Hakuna ubaya, ubaya si kuwa maskini, ubaya ni kuwa wewe waogopa ule umaskini. Na ndio Mtume aliilinda na kuogopa umaskini. Ukiogopa umaskini waweza kufanya jambo lolote. Ikawa hana mwenye kuweza kumkidhia ile haja ule msichana, ila ni ule kijana cha ami yake ule mwanamume. Akamwendea, bwana, jua tena mmetokewa na shida kadhaa kadhaa kadhaa, shida shida, sio wanawake wetu. Akakuilia ana shida, nitaka unikopeshe. Shida gani? Ah, kuna harusi, kuna kupamba. Sende kupamba. Kama hoyo bibi harusi hatoingiliwa mpaka wewe ende, basi mwate yo. Yaani wanawake wamekuwa harusi pia shida mpaka akakope. Kuna madeni jamanini, mtu akifanayo ntabu Mwenyezi Mungu kukusamehe kwa sababu ulikopesha si kwa dharura, ti kupamba, eti kwenda kutia ndani, sijui kutoa nde, mwate aolewe hivyo hivyo. Au ana harusi ya binti yake, hana senti za kumfanyia sherehe, mwambie bwana harusi, bwana harusi ndo tukuozeshe, lakini huyu hata wanda hatuna, utamtukua hivi hivi fresh fresh ukale sawa. Huna uwezo, fanyeni mwate yeye, kisha atampeka saluni, utamalizana na yeye mwenyewe. Kwani alipomuona alikuwa toka saluni? Mwate akakwenda kununua nguo la 10,000, hilo nguo hata bwana harusi hana haja nalo. Lao ule bibi harusi amwambie mume wangu hii nguo ni ghali, ona yeye nilale nayo leo. Mwambie ulale nayo. Nani atakubali? Nani atakubali aambiwe na mkewe siku hiyo atoka holini na jiguo pana, amwambie basi angalau 30,000 ikiwa iko na sijui kama kuna nguo 30,000 ni 60 kwenda mbeo, amwambie ni ate nilale nalo tu leo mpaka kesho. Basi sasa lale, manake urongo haivaliwi tena siku ya pili. Bwana harusi atamwambia we we we, angalia takupiga nazo tatu sasa hivi, usiletee upuzi wa kuketi na nguo. Maana nguo yenyewe hata bwana harusi haitaki, nguo haitakayo hata shilingi 300 haifiki, si ndio? Tunao hapa wenye kuzanya zile nguo zenyewe zile. Basi akamwambia mimi nina shida. Yule bwana aka take advantage kuona huyu msichana amekuwa na haja, akamwambia mimi niko tayari kukusaidia, lakini kwa sharti antakhalia baini wa baina ma ashtahi, unipe nafasi mimi na kile nikitakacho. Manake mimi nikitakacho na kutaka wewe, wataka nikusaidie, tuonane. Kama miskini wanawake wengi hufanywa namna hiyo na baadhi ya viongozi, wataka nikutolee title deed na mimi utaniangalia. La haula, kwa huzi huu kuangalia si hoko. La ilaha illa Allah. Wataka sijui nikupeleke nikupatie nafasi ya university. Tumcheni Mwenyezi Mungu. We Mungu amekupa influence, saidia wendani wako na yeye Mungu akusaidie. Bas kweli ule mwanamke miskini kwa ile shida akakubali, ikawa wenye kuonana. Walipoonana ikawa watafanya la kufanya kwa bakhti. Yule mwanamume falamma jalasa baina labataiha, alipokaa ule mwanamume baina majabali mawili, utaelewa wewe kama huelewi lugha hiyo si yako wewe. Ule mwanamke kilimtoka kilma akamwambia ittaqillah wala tafudha alkhatam illa bihaqi, muogope Mwenyezi Mungu usivue pete ila kwa haki yake. Yule aliposikia kilma cha ittaqillah, khalas, akakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu akitajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukumbuka, hurudi nyuma. Akaata kwa ajili ya kutajiwa Mwenyezi Mungu na ashamsaidia, akamwambia nenda zako na nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani hataki tena kufanya lolote, shantajia Mwenyezi Mungu basi. Akamwambia ya Rabbi, ikiwa mimi niliata haya yote kwa ajili ya jina lako, kwa kukuogopa wewe, fafarij anna ma nahnu fihi, hii dhiki tuondoshee. Ikaondoka one third, kuonesha kwamba wewe ile amali uliifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu alikutakabalia, basi umeondolewa dhiki yako yako wewe tu, lakini hawawezi kutoka. Haya jamaa, mimi langu mmefanya na nyinyi wawili. Wa pili naye akaja, ya Rabbi, Mimi nilikuwa na wazazi na mimi kazi yangu ilikuwa ni kukama maziwa, na nilikuwa kawaida yangu sitangulizi mbele ya wazazi wangu yoyote, si mke si watoto. Yani wazazi ndio first priority, ulawia ndio watu wa kwanza. Mimi maziwa yakitoka kwa ng'ombe, maziwa yakitoka kwa ngamia, maziwa yakitoka kwa mbuzi, mwanzo nitawapelekea wazazi wangu. Angalia namna gani watu walikiheshimu wazazi. Leo kuna mtu uthubutu akamwambia, ma, napata samaki wazuri nikuletee na wewe. Yani mwanzo amekwenda nao nyumbani, sasa ndo humuuliza mama amletee. Utapenda samaki gani? Mimi natukua tangu tangu. Yeye ashatoa wake, wale watakao kubaki ndo huulizwa mama. La haula wala quwwata illa billahi al-ali. Huyu asema mimi nilikuwa nikikama maziwa, yale maziwa ni sumu kwa wengine, mwanzo lazima wanwe wazazi wangu. Asema siku hiyo kwa bahati mbaya, baada ya kukama nikajisikia kama nimechoka choka, nikaenda chini ya mti nikategemea ya homo, usingizi ukanitukua, nikalala. Tena wajua wewe usingizi na mahala kuna kipepo pepo, akishtuka ni masiku. Akija nyumbani wazee wameshafanya nini? Wameshalala. Sasa niwapelekee jamaa nyumbani, mtavunja miko yangu. Kawaida maziwa yangu mwanzo hanwi, si utowe ya wazee, ni mpaka nihakikishe wazee wamekunwa ndio mimi niweze kuwapa watu wengine. Asema nikasimama na kile kihero, yani kile chombo cha maziwa, kwa lugha sasa kile kikeni. Wazee wao huko Roma, huko Ronzi, sio kukoronzi. Kisomali mwasemaje kukoroma? Unajua kukoroma kule kulala ha? Nguru. Haya ndio hoko huko Roma wazee. Akasubiri mpaka waliposhtuka, mbona uko hapa? Asema msameheni, mmechelewa, mimi nilikuwa mmekaa mahala. Asema ungewapelekea watoto. Asema la, siwezi, lazima mwanzo wenye kunywa nani? Ni nyinyi wazee. Leo wife amekupigia simu, nataka kupelekwa harusini, na mama amekupigia simu, nataka kupelekwa. Sawa ma, ngoja mwanzo nampeleka mama watoto harusini, alafu nitakupitia. Galil adab. Mwanzo mpeleke mamako. Hata kama mama ataka kwenda harusini, mke wako ataka kwenda hospitali, mwambie kufa kidogo, wate mwanzo nikamsikilize mama. Mama, hata ule msemo wa kusema nani kama mama pia haustahiki. Kwa hiyo kusema nani kama, kwamba kuna uwezekano kuwa kama. Ndio pale sisi tusemapo laisa kamithlihi, hatusemi hakuna kama mfano. Hakuna mfano, hiyo kama haifai kwa Mungu. Nani kama mama? Hakuna nani kama mama. Ile neno nani kama mama hakuna. Hilo neno nani kama mama hakuna. Maana yake ni mama tu, ni mama tu, hakuna tena kama mama. Hiyo nani kama asli haistahiki hata kuzungumzwa kama mama, ni mama tu. Ainue mikono, ya Rabbi, ikiwa mimi nilikiwatanguliza wazee wangu kwa ajili yako wewe, sitaki jambo lingine, nitaka radhi zako wewe tu, basi ya Rabbi tufariji na sisi hali kama hii. 2/3 ikafunguka. Hebu tujiulize mimi na wewe, tunayo amali lao tukifika na matatizo sema ya Rabbi, siku moja mimi wazee wangu niliwafanyia kadhaa na kadhaa na kadhaa kwa ajili yako wewe tu. Kwa nini tusiwe nayo amali kama hiyo? Wallahi, lao ukiwa una wazee wako hai, patiliza, kuna siku itakusaidia sana hali kama hiyo. Wa ila ingekuwa haina haja Mtume kutuelezea kwamba kuna watu walifarijiwa kwa ajili ya kuwatumikia mzazi wao. Maana yake nini? Na wewe mtumikie mzazi wako, kuna siku utakuwa na matatizo makubwa, useme ya Rabbi, siku moja mimi nilikuwa kwenye mahala pazito sana, lakini nikaata yote kwa ajili ya kumridhisha mzazi wangu. Ya Rabbi, kwa ajili ya hili nililifanya kwa ajili yako wewe, ya Rabbi, na mimi leo nimeingia katika mahala pazito, naomba unifariji. Wallahi utafarijiwa.
Lakini wewe mama, mzazi wako kupigia simu, ma pole kidogo niko kwenye mitingi. Vundilia mbali mitingi. Na isiwe nitakosa kazi, kosa kila kitu, usikose radhi. Kazi ni muhimu kushinda radhi. Wallahi radhi za mzee wako zitakufaulisha kila mahala. Haitoshi kwa wewe utapata radhi za Mungu, hazikutoshi wewe? Una nini tena wataka baada ya radhi ya Mungu? Waridhwanu min Allahi akbar. Kuna kingine zaidi? Waridhwanu min Allahi akbar. Kuna kingine zaidi? Wataka kipi wewe? Ushakupata radhi za Mola wako wewe, unataka radhi ya nani tena? Radhi ya nani muhimu zaidi? Mridhishe mzazi wako, fanya bidii. Akikwambia mwanangu natamani kitu fulani, marhaba babangu, marhaba mamangu. By any means, jitolee uwezo wako, hakikishe wazazi umewaridhisha. Kuna siku utakuwa mahala utaona siri ya kuwatumikia wazazi. Akaja watatu, ndo tumtakae sisi sasa. Hili darasa lote tulikuwa tukielezea, huyu watatu ndo tumtakae. Sema inni sta'maltu ajiran, mimi niliita zibarua kama wingi wafanyao. Nilikuwa na wafanyikazi. Wenye wafanyikazi, sikilizeni, sikilizeni, wenye muloajirisha wafanyikazi, sikizeni. Wakafanya kazi, faataitu kulla wahidin ujratahu, kila mmoja nikamlipa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia a'til ajira ujratahu qabla an yajifa araqahu, mlipe ule alokufanyia kazi ujira wake kabla jasho haliyakamilika. Sio mpeke nenda kesho ndo kesho nitakutumia kwa M-Pesa, nitakutumia kwa sijui Airtel Money, nitakutumia sijui kwa Orange Pesa. La, usimtie huku na huku. Hey, matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa anaye mwenye uweza ni dhulma. Wallahi matajiri wingi hudhulumu wafanyikazi wao, matajiri wingi huwadhulumu wafanyikazi wao. Hey jamanini, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu atakuparada katika hizo kazi zako utamani. Mungu atakuparada utamani, hujui kisha nini useme wani husudu. Hakuna alokuhusudu, ni wewe mwenyewe umejihusudu kwa kuwadhulumu wafanyikazi wako. Atil ajira ujratahu qabla an yajifa araqahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia mlipe, hakikisha umemlipa jasho hali ya kauka, sio wajua mara hii, kwa hiyo mshahara wako inshallah tutakupa baadaye. Kwa nini umpe baadaye? Mpe chake, jinyime wewe, lakini hakikisha walokufanyia kazi umewalipa. Asema nikawalipa kila mmoja, lakini kuna mmoja hakuja kutukua. Yu wapi yule? Hakurudi kutukua mshahara wake. Asema mimi nikatukua ule mshahara nikauweka. Haki ya mtu, au sio? Leo ingekuwa mimi na wewe tungesema si haba dole, pumbavu wake, mbona hakuja? Si shauri yake, imeshakula kwake. Haikula kwake, imekula kwako. Haikula kwake. Huyu asema nikatukua ule mshahara wake nikamwekea. Mwenyezi Mungu akanipiga ulitima, akafukarika ule bwana. Ule alokodisha zibarua akafukarika, ikawa hana ndururu. Walideni mtuzi qardha. Asema nkawa sina tena hata sens moja, nikatiania kwamba hizi pesa za huyu fulani nitazifanyia biashara, kile kitakachopatikana chochote ngana mimi nitapata kula na mwenyewe nitamwekea pesa zake. Kwa ile nia nzuri Mwenyezi Mungu akambarikia biashara, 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 biashara ikawa kubwa. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu akitaka kukupa ajabu sana. Nikukatize hapa nikupe kiswa kimoja nikuoneshe Mwenyezi Mungu. Usijikatie tamaa wewe kwa Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja alikwenda kuomba kazi ofisini ya kufagia choo, ya kufagia choo, miskini. Hakusoma yeye. Akaomba kazi ofisini akapewa fomu. Yeye hata kufagia choo umepewa fomu. Ya nini fomu? Asema jaza. Asema mimi sijui kuandika wala kusoma. Bwana akamwambia sawa, mimi nitakujazia. Akajaziwa. Sasa imebakia mahala email address. Yatakana nini?
Email address. Akamwambia email address ni nini? Akamwambia ah, hujui. Akamwambia nimekwambia mimi sikusoma, sijui kuandika, sijui kusoma. Akamwambia basi haitowezekana, lazima uwe na email address kwa sababu kampuni ikitaka kuwasiliana na wewe itawasiliana na wewe vipi? Kwa hiyo hakuna kazi. Akatoka miskini, akainua mikono akamwambia ya Rab, nimekuatia wewe. Akapita jamaa akamuona mnyonge sana, akamuuliza nini? Akamwelezea kila kitu, akamwambia sikiliza, mimi siwezi kukusaidia kwa kitu, ila umeniona mimi kazi yangu henda kununua strawberry pale marikiti. Kuna jamaa aitwa Omar China, henda nkanunua strawberry na mimi nkizanyia watu kwa stage za magari ayao, strawberry bei gani? Mimi hununua kwa boxing nkazanya moja moja, hupata angalau kwa siku na mimi cha kuweza kutarazaki, kama wale wazanyao ma apple pale Pakistani, wao hununua kwa watu na wao wakazanya. Kwa hiyo mimi nitakupa hii boksi moja, wewe tarazaki, ukipata utanirudishia mimi pesa zangu. Sema Mungu, Mwenyezi Mungu akubarikie. Ule akatukua akazanya, akamuonesha mahali pa kununua, akawa henda sasa. Lakini watu wakawa wampenda sana, hununua hununua mpaka akawa yeye hanunui tena kwa China, henda kule nambako yeye China, henda kununua, kanunua akawa hueta sasa kwa makatuni katuni kwa makatuni, mpaka yeye sasa akawa huandika watu wakifanya nini, kwenda kuuza, mpaka akafungua kampuni akawa huletewa kutoka nje. Sasa wajua kawaida mtu akishakuonekana ana mabiashara wenye mabenki huja wataka kufungua akaunti na yeye. Akaja mtu wa benki hapo, boss, yes, habari yako. Yule bwana vile vile hakusoma na mashallah hadharau mtu kwa sababu ajijua hali aliyokuwa yeye. Bwana, tutakaofungua akaunti benki yetu sijui hivi na hivi, sawa. Wakaandika akaandika akaandika, ikafika, boss, waweza kutusaidia email address? Akamwambia ningekuwa nayo ningekuwa ufagia choo mpaka leo mimi. Hiyo email address ndio iliniweka mimi kwenye kiti hapa, ningekuwa nayo hiyo email address ingekuwa ni mfagiaji choo mpaka leo mimi. Kwa hiyo kama benki yako lazima email address, ule mlango ulioingilia toka nao. Si haba hiyo email address ndio ilikuwa kheri mimi kutokuwa nayo, wala sitaki kuijua iko vipi. Maana angekuwa nayo asema angekuwa mfagiaji choo mpaka leo mimi. Sababu ya mimi Mwenyezi Mungu kuniokoa na adhabu ya kufagia choo ni hiyo email address. Sasa wewe leo wataka mimi nirudi tena kwenye email address, hunipeleki huko. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kukuinua bwana hatafuti sababu bwana. Ona ghafla ghafla email address tu kutokuwa nayo ndio huyo amekuwa tajiri mkubwa ndani ya mji. Sasa huyu bwana akafungua biashara namna hiyo, Mungu akambarikia. Barikia, akanunua mbuzi, kondoo, ngamia, akajenga nyumba. Meketi siku hiyo usikia mtu koko koko, nani? Mfanyikazi anataka kufungua mlango, anasema bwana namtaka mtu fulani yuko Ambia mwambie kuna jamaa amekuja, una amana yake kwako. Kuna mtu ana amana yangu kwako? Mwambie ingie. Akiingia, salamu alaykum, salam. Bwana wanikumbuka mimi? Haa. Mimi niliwahi kufanya kibarua kwako, lakini sikuwahi kuja kutukua mshahara wangu kwa sababu nilitokewa na dharura kwetu kulifiliwa nisipate kuja, na nikawa mmeshughulika na shughuli nyingi. Leo mmepata nafasi, nikaona nije kwa shida nilonayo, nipe ngaa kile changu kiweze kunisaidia. Yule bwana akamwambia naam, nimekukumbuka. Kwa hiyo naomba tafadhali kwa hisani yako nipe. Akamwambia kila kinacho unachoona mato yako ni mali yako. Sasa mtu ameata 200, yo akia lione jumba na mbuzi na kondoo, wewe mwambie namna hiyo, sasa ataona umfanyia nini? Fanyia shere we bwana, kama hutaki kunipa changu niambie tu niondoke, lakini usiniteze shere. Akamwambia wallahi sikutezi shere, kila uonacho hapa ni mali yako. Haiwezekani. Akamwambia yawezekana. Akaanza kumtolea kile kisu. Asema yule bwana alitukua wale watungaji na wale hayawani wote, akawasuta asiniatie hata mwana mbuzi, wote akawatukua. Asema ya Rabbi, ikiwa mimi nililifanya hili kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tufariji. Jiwe buu lianguke, watoke. Angalia, aliata kumdhulumu mtu haki yake, ikawa ndiyo sababu ya kufarijiwa na mambo.
Na wewe utakapomdhulumu mtu haki yake, ni sababu tukua hakika kuna siku Mwenyezi Mungu atakudhiki katika mambo. Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi asema, saansuranna dhalim walau ba'da hini, iko siku ule mwenye kudhulumiwa nitamnusuru hata iwe ifike fikeje. Anayedhulumiwa atamnusuru na atamuonesha ule dhalimu walau ba'da hini. Kuna siku lazima atakula kibati cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuogope kudhulumu ndugu, kuwadhulumu ndugu wadogo, wenye uweza kuwadhulumu wasokuwa na uwezo. Hatari, hatari sana. Tanamu ainaka, mshairi asema wewe utalala ulodhulumu. Walmadhlumu muntabihun, alodhulumiwa halali, lakini yad'u alaika, hukuapiza. Wa ainullahi lam tanami, jito la Mwenyezi Mungu halilali. Na dua ya mwenye kudhulumiwa kama Mtume swalla sallam alivyomwambia Muadh, wattaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa na baina ya mbingu hakuna pazia, ya panda moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuilinde na fitna ya uhai na fitna ya kufa. Kufa kuna fitna, wenye kufa hufitini, huwata fitna. Hakikisha wewe katika maisha yako umepangilia, sio umeketi na mke hayulikani na mtoto hayulikani na yoyote, ukifa kusema ilikuwa babangu, nani ajuae? Hakuna mashahidi, hakuna mtu yoyote ajuae, hakuna. Si uzuri, si sawa, watadhulumiwa ile haki. Lakini na nyinyi pia mukiambiwa kuweni wapesi. Bwana, babenu alikuwa amenioa, mwanamke amekuja, babenu alikuwa amenioa na amezaa na mimi. Ikiwa mmekubali, huyu ndugu yenu. Ikiwa hamkubali, kubalini. Ikiwa ni urongo, atakwenda kuwalipa kesho akhira. Ikiwa ni urongo, basi yao huyo kijana hana hata chembe chembe za kuonekana afanana na babake, si uso, si sura, si zitendo, si maneno, si sauti, si mashikio, si nye, hata. Basi ho babenu pia hakuwahi hata mtu mmoja kuonaona akiingia hapo, manake utakuwa ni msiri mno. Haki ya kimalaika. Fanya siri asiiwe mkeo, lakini wayulishe angalau mama, muyulishe angalau baba, muyulishe angalau ukhti yako, muyulishe. Kama waogopa kumwambia mke wako, usije ukamuumiza hisia zake, ni uzuri nao pia. Simuumize mwendani wako. Yua huyu nikimwambia ye mwenyewe ana alsa, itazidi, italepuka, sijui ana kadhaa, simwambie. Lakini waambie wengine ili usipoteze haki, asije kadhulumiwa kile kitakachozaliwa, au huyu mke asidhulumiwe kwa ajili ya mirathi. Kisha Mtume swalla sallam, jambo la nne akatwambia, wa min sharri fitnatil masihi dajjal, tujilinde na huyu Dajjal. Dajjali ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba na kiko hai. Tuliwahi kuelezea nyuma, tuliwahi kuelezea tarehe yake kwa urefu. Huyu Dajjal atakuja kufitinisha watu, nasallallahu salama wal afia. Huyu Dajjali Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuweza mpaka kuhuisha mzazi wako. Aye kwenye kaburi amwambia huyu nani? Fulani. Muona huyu? Haya, fufuka yeye, afufuka. Ona mimi Mungu wako. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekuepusha kuepuka na fitna yake, utamwambia wewe Mungu gani wewe? Mbona ito lako ni moja? Hakuna Mungu tongo. Na katika mambo yenye kusaidia kuepushwa na huyu Dajjali, moya ni hini, usikose kuleta hii dua katika kila swala, sawa ya faradhi: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi au almasihi. Sawa, sote riwaya mbili zimekuja. Masihi mina siyaha, Yani wazunguka. Masikhi min almasakh, amefutwa jito moja, amefutwa jito moja, manake musikhat ainahu alwahida, jito lake moja limefutwa. Hii ni moja. Pili, Mtume swalla sallam atuambia mwenye kuhifadhi aya 10 za Suratul Kahfi za mwanzo na aya 10, hii riwaya peke yake imekuja, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi amina min fitnatil dajjal. Na riwaya nyingine ikaja mwenye kuhifadhi aya 10 za mwisho katika Suratul Kahfi amina min fitnatil masihi dajjal. Kwa hiyo wewe kuweza kukusanya riwaya mbili, hifadhi aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho, hifadhi sura yote. Ukiwa hii sura ina kinga, ni protection kubwa na Dajjali. Suratul Kahfi tumewekewa kila Ijumaa tusome, kila Ijumaa tusome. Ukisoma wewe majumaa ya miezi mitatu minne utahifadhi, hifadhi, utahifadhi. Kwa hiyo aya 10 za mwisho na aya 10 za mwanzo. Riwaya yenye nguvu zaidi ni aya 10 za mwisho, lakini hata hii ya aya 10 za mwanzo ni sahihi, si kwa ni dhaifu. Kwa hiyo tutatakiwa tujilinde na huyu Dajjal. Lakini hapa kuna masala kidogo niyagusie, kwa sababu na mwandani wangu hapa, ndugu yangu, wakati umekwisha na wewe takauzungumze kidogo. Kuna watu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amejilinda nao baada ya Dajjal, akatwambia akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatul mudhillin, mimi naogopea zaidi wa ummati wangu ni wale wanavyuoni almudhillina, wenye kupoteza watu. Hapa kuna maana mawili naweza kuya summarize kwa ufupi. Kwanza ni kuwa yeye si mwanachuoni, watu wamempa jina la mwanachuoni akalipokea na yeye ajua si mwanachuoni. Na ndipo ukaona katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an, Mwenyezi Mungu haitoi elimu katika vifua vya watu. Yani wewe ulikuwa una elimu, ati asubuhi ukiinuka huisi lolote, ukiambiwa qala Rasulullah hujui hata kusema. Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu namna hiyo, si mpangilio wake ya kuwa mtu alikuwa na elimu asubuhi ameinuka hana elimu. Lakini huiondoa elimu kwa kuwaondoa wenye elimu, wakafa, hufa wale wenye elimu mpaka ikabakia hakuna wenye elimu, watu wakawatukua ruasan juhala, watu wainga, wakawafanya wao sheikh, na yeye akisha kuitwa shekhe na yeye akawa ami sheikh, akawa huvaa mavazi ya kishekhe, akipita mahali apenda yeye kutangulizwa kibulani, na yeye si shekhe, ajijua si shekhe, lakini ameona watu wameshaanza kumuita shekhe, akaona hii ni opportunity wate. Kama sehemu nyingi na mingi na misikiti mingi utakuta kuna watu si mashekhe, lakini wameitwa mashekhe tayari. Ittakhadha an-nasu ru'asan juhala faaftau, wakatoa fatwa, fadhallu wa adhallu, wao wenyewe wamepotea kwamba hawakusoma sharia kisawasawa, hawakusoma dini kisawasawa, hawakusoma elimu sawasawa, wao wamepotea na wakawapoteza watu. Ndio zama tunazoishi leo hizi. Bali utasikia wengine hasa kwenye media wameingia kwenye maredio, kwenye ma TV, mtu aje porojo porojo, elezea atakavyo yeye. Tumuogope Mwenyezi Mungu, hili ni jukumu, hili ni amana. Hujui wewe, toa nafasi. Waweza kweli kupotea mara moja mara mbili, lakini wewe mara nyingi umepotea. Mara nyingi watoa fatwa sizo, mara nyingi watoa hukumu sizo, wajielezea utakavyo wewe. Hata masadiri ya kufasiria Qur'ani huyayui, masadiri ya kuweza kuielewa hadithi za Bwana Mtume swalla sallam hujui, huwezi kutofautisha baina hadithi sahihi wala hadithi hasan, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi, hadithi dhaifu, Hadithi wahin, hadithi ambayo kwamba ni munkar, huzielewi. Wewe ukisha kusema sahahahu fulan, basi sahahahu kwa kivipi mpaka isahihishe? Kwa nidhamu gani? Hadithi usahihishwa kwa nidhamu gani? Ilmu naqdi wewe mwenyewe hujui. Ilmu naqdi hadith, wewe mtu akikuelezea tu hadithi hiyo dhaifu, umemsikia nani? Dhaafahu fulan, yeye kama nani? Hadithi ameielezea Tirmidhi, yeye aje aidhufishe fulani. Kumepita wangapi hawakuweza kuona udhaifu wake, aweze kuiona huyu wa jana na juzi? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au masala yametukulika nyaka na zikaka, leo ati wewe ndio umeweza kuyatabayan kwamba hini ni bid'a au hini ni haramu au hini, au masala watu wameishi nyaka na zikaka kuonekana kuwaheshimu makhalifa, kuwaheshimu masahaba, wewe leo ndio umekwenda kuja kuwavundia, wataka kuonesha kwamba watu walikuwa hawawajui hawa, wewe ndio umewajua zaidi. Kwa elimu gani uliosomeshwa wewe na Ibilisi? Elimu, alilmu khashya kullu yu'raf bidhaka ahlu. Elimu ni ucha Mungu. Ikiwa huna tamakun katika elimu, usikubali kuitwa shekhe. Ukijijua wewe si shekhe, usikubali, usitukue masulia katika shingo zako, hasa kwenye social media hizi. Watu wamekuwa hutoa mafatwa watakao wao, wapendao wao, haraka haraka, au mtu kukosoa fatwa bila ya dalili, bila ya hujja. Nini fulani huyu ni mrengo fulani, mimi ni mrengo fulani, nitampinga. Dini haiendi namna hiyo. Dini si zama, dini si mikao, dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtunge Allah, liangalie katika misingi ya Allah, la kubalika au halikubaliki. Alituogopea Mtume swalla sallam al-aimmatul mudhillina, maimamu viongozi wenye kupoteza watu kwa jina la dini, kwa jina la Uislamu, atalaubi fi din, kuichezea hii dini, kuipeleka pute, kuipeleka mtu atakavyo yeye. Dini ina misingi, dini ina nguzo, dini ina sharuti. Ni hatari. Jua wewe wenda kumuuliza ni nani, ana uzito gani katika lile aulizwalo, amelijua vipi. Usighurike na jina yuaitwa nani, hata kaitwa jina gani, lakini ilmam yake katika yale masala anayafahamu vipi, yuaelewa vipi. Wala usighurike kwa kuthrati atbaihi, kuwa na wafuasi wingi tu hivi hivi. Wamfuata kwa lengo gani? Wamfuata kwa nia gani? Pengine ni kunusuru hamia, huyu ni jamaa yetu, huyu ni mrengo wetu, huyu ni upande wetu. La, haitakiwi, dini haiendi namna hiyo. Arif alhaqa taarif ahla. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, wewe ijue haki ni ipi, utawajua, utaijua mwenye haki ni upi. Usiangalie haki kwa watu, angalia haki kwa haki. Haki iandame hata ikiwa na nani, na batili ikatae hata ikiwa na nani. Na katika kitu kibaya, inna minal kabairi an yuallima qabla an yataallam, ni mtu afundishe watu na yeye mwenyewe hakusoma. Wewe mwenyewe watoa hukumu, wewe mwenyewe hukuisoma, umeitoa wapi hukumu kama hiyo? Umeipataje pataje? Istimbati yako imetokamana na nini? Jamanini, Google si shekhe. Google ni Google, imetengezwa. Unajua wewe kwamba Google wewe waweza kuposti, ukisha kulipa waweza kuposti utakacho, na Myahudi pia aweza kuposti atakacho. Akaandika mathalan, akaandika jawabu la hufaa, jawabu haifai. Angalia azu ya masala, mategemeo yametegemezwa kwenye kitabu gani, shekhe gani. Sio kila masala mimi pia kwenye Google nayaona. Google si shekhe, Google ni Google, imetengezwa na mtu kama mimi na wewe, pengine ni si Muislamu kamwe, simjui kamwe mimi walotengeza Google. Kwa hiyo isiwe marjii yako wewe saa zote ukiwa umepatikana na mushkil. Mwenyezi Mungu amkwambia fasalu ahla dhikri, hakukwambia ahla Google.
Waulizeni wale ahla dhikri, watu ambao kwamba wao wamekaa saa zote wao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda. Huyo Google alimtaja lini Mungu? Wewe uliona lini Google ikisema Allah Allah? Ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuulizie wajuae yale masala, sio tuulize Google. Au mtu aje kuuliza tu, jamani, ninaomba msaada, kitu fulani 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 hukumu yake. Mtu akishamwambia yafaa, naona wingi hapa wasema yafaa. Kwani kura hii si kura kuangalia wengi wasema nini na vidongo wasema nini? La, ni masala haki iko wapi? Angalia haki iko wapi, na haki wewe ukisha kuijua haki, arif alhaqa ta'rif ahlah, i'rif alhaqa li ahli alhaqi wasluk ma'ahum fi tariqi alhuda min haythu saru warahum fasaada manuta kulluha fi ittiba'ihim ya lahum qaum yarda rabbuna min ridahum. Haki lazima tuiangalie haki. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni makini, tusimhukumu mtu kwamba huyu ndiye alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, hatukupewa nafasi ya kuhukumu, lakini na wewe tahadhari, usiwe ni katika alosema Mtume kwamba ni aimmatul mudhillin, ni kiongozi mwenye kupoteza watu katika ndia mbaya, haitakiwi. Sitaki tuhukumiane, simwandikie mtu bana, wewe ndio yule alosema shekhe, sijakwambia wewe. Kila mmoja ajiogope yeye, asiwe yeye alosema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe tusimhukumu mtu. Umeona maelezo yake ni sawa, fuata. Yeye ana jukumu lake la kuelezea, na wewe kuwa na uhakika unayemuulizia kwamba ayaweza kuelezea masala kama haya. Wama minna illa lahu maqamun maalum. Hapa palipobakia tutamuomba ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu tulosoma pamoja Ustaz Jaafar aje na yeye, hata kama nkusalimia hizi dakika 10 zilobakia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, azungumze atakalo yeye.